Tusimame kwa ujasiri, tumtangaze kwa mataifa kwamba yeye Yesu ni nuru, tena yeye ni Mwokozi, mkombozi wa ulimwengu. Jinsi tulivyompokea Yesu, tusimame kwa ujasiri, tumtangaze kwa mataifa kwamba yeye Yesu ni nuru, tena yeye ni Mwokozi, mkombozi wa ulimwengu. Yeye ni neno, neno takatifu, yeye ni Mungu Baba wenye nguvu, vitu vyote viliumbwa kwa ajili yake. Yeye ni neno, neno takatifu, yeye ni Mungu Baba wenye nguvu, vitu vyote viliumbwa kwa ajili yake. Aliwatoa katika utumwa watu wake Israeli, aliwavusha kwenye bahari, wote wakavuka salama. Aliwaleta safarini, kweli Yesu ni mwaminifu. Aliwatoa katika utumwa watu wake Israeli, aliwavusha kwenye bahari, wote wakavuka salama. Aliwaleta safarini, kweli Yesu ni mwaminifu. Yeye ni neno, neno takatifu, yeye ni Mungu Baba wenye nguvu, vitu vyote viliumbwa kwa ajili yake. Yeye ni neno, neno takatifu, yeye ni Mungu Baba wenye nguvu, vitu vyote viliumbwa kwa ajili yake. Yeye ni neno, neno takatifu, yeye ni Mungu Baba wenye nguvu, vitu vyote viliumbwa kwa ajili yake.
Mathayo 28:16.
Ehe.
Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule alioagiza Yesu.
Ehe.
Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka.
Twende. Twende.
Yesu akaja kwao akasema nao,
Yesu akawaambia, akasema nao,
akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
kuwabatiza kwa jina la Baba.
Usipokuwa mpeleka injili, hata mafungu kichwani yanapotea, hayawezi kukaa. Yatakaaje? Nenda huko. Haleluya, nenda.
Amen.
Kuna watu huko wanasoma Biblia, wewe unaleta tu fungu linapanguliwa, unaleta fungu alafu unaleta maelezo tu yasiyosema ya maelezo tu kwamba unajua Yesu anasema nini, alafu unapigwa swali, leta fungu, leta fungu. Unaanza kusema sasa, mwenyekiti, unalo hilo fungu? Mwende na wanamuuliza unalo? Sasa fungu, haya maelezo uliyoyasema, fungu liko wapi? Ase nimebana nani, sehemu ya kujisaidia ni wapi? Ngoja nije kidogo, ngoja nije kidogo. Ase, ngoja nije. Huu mjadala tunauendeleza. Subiri kidogo, nataka niende mahali fulani. Leo mitambo nayo ni kazi. Nataka niende mahali fulani, subiri kidogo.
Subiri kidogo. Unazunguka nyuma ya nyumba. Mzee wa kanisa, hivi lile fungu lilo lisoma pale kanisani liko wapi? Naye sasa nasema harakisha, niko kwenye darasa. Lile fungu mzee wa kanisa liko wapi? Naona mzee wa kanisa huyu yuko busy. Pasa lile amebanwa humo, kichwa kiko tupu, hana chochote, na amepiga fungu linasema akapigwa fungu, ana fungu linasema wenye imani hula vyote, wasio na imani hula mboga. Sasa wewe ni nani wa mhukumu mtumishi wa mwingine? Kwa sisi tunakula nguruwe, kwa hiyo nguruwe zimetakaswa. Yesu alipokuja akasema wenye imani hula, alafu unasema nguruwe. Sema mzee wa kanisa, ulifundisha mahali fulani mchungaji, lile fungu liko wapi? Umetepeta hujatepeta? Kwisha. Majamaa yanasema sawa, na yenyewe anajua ukiingia tu hapo eleza, ukikuta kuna mjadala fulani, msabato amekuja, jibu sasa. Wanakuchonganisha hapo. Sasa umeangusha gari au inafanyaje? Ukirudi na tafuta mchungaji, naye ukimtafuta mara simu inakatika. Sasa ukipiga namba unayopiga haipatikani, na huku darasa limekusubiri. Unaenda kufanyaje sasa? Ukirudi, jamani, mjadala kumetokea dharura hapa, huu mjadala tukatishe, maana kumetokea dharura, kuna jambo fulani limetokea. Samahani ndugu zangu, samahani, kesho. Kumbe umetepeta, umepigwa mafungu, kichwa hakina nini, hakina lolote. Peleka injili, na unapopeleka injili maana yako umeshiba neno.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Jifunze ushibe neno. Unaposhiba neno unapeleka neno, na kwa sababu huwezi kupeleka neno, na ndio maana shida lazima ushuke kiwango cha kiroho. Huyu muulize mafungu mangapi yamo kichwani? Hakuna. Muulize wachezaji wa Yanga wote, anawafahamu. Muulize wachezaji wa Manchester, anawajua wote. Hata siku aliyesajiliwa juzi anamfahamu, mpaka na reserve anawajua wote. Hivi tuna kiwango cha kiroho cha namna gani? Sikiliza, nataka nikwambie rafiki, tutashuka kiwango cha kiroho. Haleluya. Tunapaswa kutembea katika barabara la Ukristo, na ndio maana tunapokuwa hatujihusishi tutabaki kutojihusisha, lakini tukijihusisha Bwana atatuletea kumbukumbu. Ukimletea shida, akiingia mtu akiuliza swali unampa fungu, akiuliza nyingine unampa fungu, akigeuka hivi unampa fungu. Mwisho anasema sasa ngoja nije kidogo, sasa ngoja. Maana akigeuka hivi yamo kichwani, sio ya kuta. Na ngoja nikwambie, ukiingia kwenye mjadala, si ndio? Ndipo ukaanza kulitafuta fungu kwa kupekua karatasi, haulioni.
Kweli.
Haulioni. Hivi kweli ilikuwa ni Mathayo ni Wafilipi? Cha, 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 unaenda Wafilipi hakuna, ukilisoma linagoma. Hivi kweli, soma soma soma. Jamaa anakuambia soma soma. Hivi ni Mathayo, ni Isaya, Yeremia, Yeremia. Nyakati, nyakati, huenda ni nyakati, hakuna. Biblia utarudi Ufunuo hulipati mpaka yapangilike kichwani. Haleluya.
Amen.
Na huyu mpaka anayesoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tupeleke injili huko, ndiko tutakapoiva katika kazi ya mfalme.
Amina.
Tutajihusisha.
Njoni nyote kwenye sikukuu, sikukuu, siku ya vibanda. Njoni nyote kwenye sikukuu, sikukuu, siku ya vibanda. Bwana anatuita sote kwenye siku ya utakaso, tukampe shida zetu zote, ataziondoa. Tukampe shida zetu zote, ataziondoa. Njoni nyote kwenye sikukuu, sikukuu, siku ya vibanda. Njoni nyote kwenye sikukuu, sikukuu, siku ya vibanda. Bwana anatuita sote kwenye siku ya utakaso, tukampe shida zetu zote, ataziondoa. Tukampe shida zetu zote, ataziondoa. Makambi kituo chenye mibaraka. Njoni tutakaswe na tuzitubu dhambi zetu zote. Bwana wetu anatuita sote, tuje tupate uzima bure. Bwana wetu anatuita sote, tuje tupate uzima bure. Makambi kituo chenye mibaraka. Njoni tutakaswe na tuzitubu dhambi zetu zote. Bwana wetu anatuita sote, tuje tupate uzima bure. Bwana wetu anatuita sote, tuje tupate uzima bure. Makambi ni kituo kwetu, kituo cha mibaraka. Makambi ni kituo kwetu, kituo cha mibaraka. Aliye na kiu aje, ayapate maji bure. Tukampe shida zetu zote, ataziondoa. Tukampe shida zetu zote, ataziondoa. Makambi ni kituo kwetu, kituo cha mibaraka. Makambi ni kituo kwetu, kituo cha mibaraka. Aliye na kiu aje, ayapate maji bure. Tukampe shida zetu zote, ataziondoa. Tukampe shida zetu zote, ataziondoa. Makambi kituo chenye mibaraka. Njoni tutakaswe na tuzitubu dhambi zetu zote. Bwana wetu anatuita sote, tuje tupate uzima bure. Bwana wetu anatuita sote, tuje tupate uzima bure. Makambi kituo chenye mibaraka. Njoni tutakaswe na tuzitubu dhambi zetu zote. Bwana wetu anatuita sote, tuje tupate uzima bure. Bwana wetu anatuita sote, tuje tupate uzima bure. Makambi kituo chenye mibaraka. Njoni tutakaswe na tuzitubu dhambi zetu zote. Bwana wetu anatuita sote, tuje tupate Sote tuje tupate uzima bure. Makambi kituo chenye mibaraka, twende tutakaswe na tuzitubu dhambi zetu zote. Bwana wetu anatuita sote, tuje tupate uzima bure. Bwana wetu anatuita sote, tuje tupate uzima bure. Makambi kituo chenye mibaraka, njoni tutakaswe na tuzitubu dhambi zetu zote. Bwana wetu anatuita sote, tuje tupate uzima bure. Bwana wetu anatuita sote, tuje tupate uzima bure.